Na useme ukweli, hizi vitu ulileta za nini? Kama ulileta za kuja kuroga, useme, tukutoe katika ile roho ya uchawi. Kama nako ulizileta za kinga, tukutoe katika ile roho ya kinga ambayo huyo ndio alikuwa Mungu wako. Unanielewa sasa? Tukutoe hapo ndio tukuweke, tukupatie Mungu mwingine. Haleluya. Unajua watu hawafundishi neno la Mungu wakaelewa. Watu wengi wamechoma vitu. Angalia ile ukoo vile imeisha. Eh? Mimi hata nisiende mbali. Nakumbuka dadi wakati nimekuja tu mgeni. Kuna boma ingine pale chini. Kuna mzee mmoja alikuwa ako na nini na kipawa chake cha kushika wachawi. Eh? Eh? Unashtuka? Sasa huyo mtu alienda akaleta dawa yake Tanzania. Akaambiwa hii dawa nakupatia bure. Lakini masharti zake, ukienda ukishiba pesa, ukishiba mifugo, ukishiba wanawake, manake hii ni yote, unirudishie. Nirudishie kang'ombe kangu na mbuzi yangu. Unanipata? Hiyo ni maagano. Yule jamaa akakuja akakaa na zile vitu, akafanya madawa zake, hata wachawi aliwashika. Yeye alikuwa hakui mgonjwa. Akakuwa mgonjwa akapelekwa Wesu. Mtoto wake ambaye alikuwa na akili akili tu akamketisha chini akamwambia, Hongo, si unajua pale ile mkoba iko na dadako mkubwa mkirudi mwende mtoe ile mkoba na kuni mchome, manake nabe bona uruhusi vetoboa. Ha? Kweli watoto walipotoka tu mzee kakata roho. Waliposhuka ndugu zao wakakuja asubuhi, wakaenda kukuta mzee ameshakufa. Watoto si wamechelewa, wanaenda kuangalia baba yao. Fikakwana na benki mtunande yule bayo dai walale bana ayo walale pana na to sawa ama wazidilo haya ta iwe sasa wadogo hawajui kufika nyumbani wakakita bwana baba tumeishi mwa sasa ndio vijana watoto walianza kushangaa, tuliishi msheretu mwale ni shaki. Wakaulizwa mbele mkoba mwakora haita kora nakora kwa oh hai sawa. Sasa wale wakuja kukutuka kwamba baba yao hayu hai sakaletwa kaziko. Sasa nataka nikueleze kitu vile ilifanyika. Wacha hao watu wakwishe sasa. Wakati nilileta huduma hapa, huyo dada mwingine alikuwa hapo. Kama nikawafundisha sasa kwetu tuko na matanga, nikamwambia wewe natakaje? Wanako natakaga maombi. Ai sana. Kwa hivyo basi nitakuja kesho. Tutaanzia huko chini. Tukaenda asubuhi. Pale nikafundisha, Roho Bwana akaninenea, akaniambia wewe abo kodeka mchingini. Ikafanyika hivi na hivi na hivi, hata msisumbuke. Hivi vitu mlichomea pale. Hivi bado ishimisha. Ai! Hebu mtu Mungu. Mtu Mungu kabisa. Mungu kweli ndio hapo. Tuambie hii jiko, hii jivu bado inasoma. Ikifika mwezi wa 4 ng'ombe na mtu na mbuzi kina na mboga. Sasa na hii ndio kitu nataka nifundishe watu waweze kuelewa, wajitoe katika madhabahu zao, watoke katika ile madhabahu ya zamani.
Kwa sababu unasikia wazee. Unafikiri wazee ni kina nani? Ha? Ama nafikiri kina Mwang'ombe na Mwanyika? Si wale, ni zile mingoma. Na kila mngoma siko na jina lake. Na mkia wakati wale wazee walikuwa wanaenda kwa pango, so wanajua hii ni kichwa ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Sasa wakipeleka pombe, wanapeleka pombe na mpango yao, na wanachinja hata mbuzi. Kama ni kwenda kwa vita, wanaenda kwa vita, ama kama wanaenda kuiba, wanaenda kuiba na wataenda wafanikiwe, kwa sababu wamebebana na hii wa jamaa hao. Na wao sijui. Sasa kile kitu kilichofanyika, nilipozungumza wakaelewa, nikawaomba. Sasa hii tutafanyaje? Mwambia mmeitana hapa wachawi sana. Hata mlileta manabii wengi sana kutoka Mombasa. Hata wengine wamekufa, ikifika mwezi wake inakufa. Ikifika si nini, wengine wameenda mpaka Matungu, wameenda kujificha huko. Lakini hapo hapo pia inafuatwa na ile kifo ya mwezi wa 8, kifo ya mwezi wa Disemba, kifo ya mwezi wa pili. Kawafundisha nikawatoa. Kwa mbele kuchoma vitu si kazi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu watu wamedanganyika. Haiva korelo. Haiva unjiro. Najua wacha niwaelezage kitu muelewe.